Bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema, yani furaha.
Unajisikiaje kwanza?
Tuna furaha wapenzi wa Simba kwa sababu sasa Simba ndio ile imeamka. Hii ndio Simba ya sasa. Ndio ile Simba ambayo tulikuwa tukishiriki mashindano ya kimataifa, ndio hii Simba.
Luis Miquissone yule ambaye mlimuona akiwa na Yudi Songo ndio huyu ambaye tunamuona sasa hivi.
Yaani ni Messi ambaye amezaliwa Simba. Sio kitu kingine cha kuulizia kana kwamba labda tunazalisha. Simba siku zote inazalisha watoto ambao wanajua mpira. Watu watapata shida na tuna kwamba tarehe 8 Yanga watapata shida na tabu watakayopata si kidogo.
92 kileleni wenzenu wakiwa wanasuasua hapa chini. Ishara ya gani hii kuelekea msimu huu?
Tayari joto limeshawakumba na kesho na maumivu watakayopata kwa Coast sio kidogo. Lazima waende wakaogelee vitu ambavyo watakavyopata, tutatuambia kesho. Wewe lazima wako wachezee. Kama wanaweza wakaenda wakacheze mpira wa makopo ndio utaweza kufanya. Lakini na madira yao waliovaa, sherehe tunawasubiria kesho kutwa tarehe 8, harusi ndio tumemaliza.
Zilipigwa pasi hapa kidogo. Kana utafuta mpira na hatimaye Francis Kahata akaweka kambani. Hili wana Simba wengi kwa zamani wanasema Simba haichezi kwa kasi, Simba haichezi kwa Simba ile ambayo walikuwa wanailalamikia na Simba hii tofauti wake uko wapi?
Tumeshaondoa tofauti, ndio maana sasa hivi Simba imerudi. Imezaliwa upya Simba, sio ile ambayo tulikuwa tukikaa kimya. Simba iliyopo sasa ndio hii tunayoitaka sisi kama mashabiki wa Simba. Tutaendeleza furaha hii, ndio Simba baba lao kama kawaida.
Wao Simba baba. Wao wana Morrison, huku kuna Luis. Nini unaona?
Sasa huwezi kuangalia kitu alicho cha moto cha Luis na hicho ni tofauti kabisa. Sasa hivi tunanyamaza, tunatulia, tunaendelea na mambo mengineo. Subiria kitu kitakachoendelea.
Kitakachotokea. Maana yake ni kwamba
Ndio maana yake watatulia.
Kwa mwendo wa Kwa hiyo wana Simba wanasema mwendo ni mwendo ni
Luis, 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 Luis.
Asante mtazamaji wa BMTV Tanzania. Yuko mmoja hapa, yuko mmoja hapa, tafadhali niombe kuongea na huyu ndugu hapa. Ngoja kidogo, taratibu, taratibu nakuja. Taratibu, taratibu. Bana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Kwema. Hii ishara ya nini ndugu yangu?
Salama kabisa. Ni ishara kwa sababu Manara ameshasema tusitoe kauli yoyote wakati huu mpaka tarehe 8. Sasa ili tuondoe usumbufu ni bora tuende mkomoe kwa staili hii.
Bana, mambo vipi?
Bana fresh, mimi neno langu moja tu.
Ndio.
Nawaambia vipi? Miquissone mmoja sawa sawa na Vimorrison 10.
Moja sasa na V Morrison 10. Bana, mambo vipi?
Aisee, nashukuru.
Mnaitwa nani?
Naitwa Mohamed Hamis K Master maarufu.
Ali nani? K Master maarufu.
Yeah.
Hebu niambie kwanza furaha yako baada ya kupata matokeo haya.
Aisee, furaha yangu haina mfano, haina kifani. Yaani kilichobaki tunaondoka sasa hivi mguu kwa mguu hadi wapi?
Stendi.
Nyumbani.
Okay.
Naenda kunini? Natoa hati ya nyumba na mkabidhi nani? Morrison.
Bana, mtazamaji wa BMTV Tanzania, mtazamaji wa BMTV Tanzania, mtazamaji wa BMTV Tanzania, sikia maneno hayo. Wapenzi na washabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiimba Luis, Luis, Luis. Nipate kuongea na Bigi hapa tafadhali. Nipate kuongea na Bigi tafadhali. Tafadhali Bigi. Tafadhali naomba nafasi hapa, naomba nafasi. Naomba nafasi hapa kidogo. Naomba nafasi. Bana Bigi, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Habari za Chalinze?
Chalinze se fresh kabisa.
Unajisikiaje? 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 Kutoka Chalinze alafu unakutana na viasi, bana sio pasi, ni viasi hivi.
Ile mimi nasema sio viazi, si visambusa, si vikachori, si vikababu.
Vinapigwa one.
Yaani si yani mimi sielewi. Yule mtoto Luis. Sasa ni balaa, balaa. Balaa, yani ile balaa kwa sababu gani? Unajua, yani watu wakitaka watu mimi kila siku nasema Simba baba lao Tanzania, watu wanakuwa hawaamini. Yani ukweli wakubali wakatae. Yani Simba sio mziki wa kuwafuata hapa Tanzania. Yani sio mziki wa kufuata Tanzania. Kwa sababu watu wa Tanzania wenyewe wameona burudani. Wameona burudani, mpira umechezwa, watu mtu haendi kulalamika ati bwana mimi nimepigwa kigoli kimoja tu, goli lenyewe la hivi hakuna. Au unasemaje? Hata wewe mwenyewe unasemaje ndugu?
Kumekuwa kuna changamoto kidogo tunaiona, speed ya Meddie Kagere anapofika kufunga magoli ya moja kwa moja, na sasa anakuwa akifunga magoli mengi ya penalty. Na leo amekosa penalty. Tatizo ni nini unafikiri kwa Meddie Kagere anashindwa kupata matokeo?
Unajua Yaani ikoje? Yaani mtu kama Kagere wanamkamia sana. Wanamkamia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Ukisema nje ya uwanja una maana gani?
Katika imani nikiongea katika imani utakuwa umenielewa. Sawa bwana. Ila ukweli ninaosema mimi, yani watu wa Simba, yani tukubali tukatae, uwepo wa Kagere ndani ya Simba ni muhimu sana. Yani watu wanadini na Kagere wengine wanamaliza shule. Au unasemaje ndugu zangu?
This is BMTV online channel.